Tunajua kuna wale ambao watachukua fursa ya kwamba serikali inaongea juu ya wakulima kufanya kazi hata katika misitu, na vile naibu wa rais alivyosema, si ndani ya misitu ambayo tuko nayo, lakini ni zile forest reserves, yale maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya misitu, lakini bado maeneo hayo hayajakuwa na misitu kikamilifu, ya kwamba tuwe na tahadhari, kwa sababu siku zilizopita tuligundua ya kwamba kuna bangi ambayo hupandwa katika misitu na ni nyingi tu, na hata wakati huu kuna wale ambao wamejiandaa kujifanya wanafanya kilimo ambacho kinahitajika, kumbe wanapanda bangi, wanafanya mambo ambayo hayastahili katika sehemu hizo. Kwa hivyo lazima serikali ichunguze kila wakati, tuwe na wale ambao wataangalia, je, maeneo hayo yanatekeleza yale ambayo yanastahili ama la. Hatutaki kuona maafisa kama wa Tobacco Control Board, watu wa Wizara ya Afya, eti wakitoka kule na kuanza kutembea kila mahali, eti wanajaribu kuhamasisha watu, wanajaribu kufanya nini, wakiharibu rasilimali bure kwa ajili ya kujirundikizia allowances, eh? Tunataka wawe watu ambao watatenda mambo ambayo yataonekana. Nairobi ikidhibitiwa, mambo yakifanywa vizuri Nairobi, basi tutakuwa na ile tunataja kama ripple effect, tutakuwa na multiplier effect. Utaona nchi nzima imeanza kutikisika na mambo yanaendelea. Kwa hivyo tusiwe na wale ambao wanaacha Nairobi kunanuka, unawasikia wameenda Kisii, waiti wao wameenda Kakamega, wameenda Machakos kufanya nini? Eti wanaongea juu ya udhibiti wa tumbako katika nchi yetu. Zile taasisi ambazo hazifanyi kazi kwa njia nzuri lazima zikabiliwe. Tumeona uzembe katika kwa mfano ile bodi inayoshughulika na mambo ya dawa na sumu, the Pharmacy and Poisons Board, wakifanya mambo ambayo hatuyapendelei. Tunaona ya kwamba pia KEBS imekuwa na uzembe hapa na pale. Hizi taasisi tunaona Tobacco Control Board ni kama hata haipo. Tumeona serikali ya kaunti ya Nairobi na polisi wetu na wale wote ambao walihusika katika jambo hili wakifanya jambo zuri, kuvamia sehemu hiyo, kuwatia mbaroni wale wahalifu, yale maeneo ambayo yanatumiwa vibaya na watu ambao wanafurahia mambo ya impunity, na vile vitengo vyote ambavyo vinahusika na utekelezaji wa sheria vipate kufanya kazi inayostahili kufanywa, ya kwamba yale ambayo yanaendelea Nairobi yakifanyika kwa njia nzuri, hatutakuwa na shida kubwa kutekeleza katika maeneo mengine. Zile regulatory bodies ambazo tuko nazo kama Tobacco Control Board, NEMA, NACADA na kadhalika, wanastahili kuhakikisha ya kwamba kazi inatendeka. Ni aibu sana kungojea mpaka wananchi wapaze sauti, watu waanze kulia. Na sasa nina matumaini makubwa sana pamoja na wenzangu katika wale ambao tunashughulika na masuala ya afya, ya kwamba serikali hii itaondoa yale ambayo tumekuwa tukililia kila wakati, ule uovu ambao umekuwa ukiendelea katika sekta ya afya. Sasa tuna matumaini ya kwamba uovu huu utaondoka, na haingekuwa rahisi hata kama ule uongozi uliokuwepo ungeendelea kuwepo, tulikuwa tunaendelea kuzama zaidi. Mabadiliko haya yatatusaidia haswa katika sekta ya afya, ile ambayo imekuwa ikiitwa Mafia House, sasa itakuwa ni Afya House vile inavyostahili, ili Wakenya wapate huduma za afya kwa njia inayofaa.